Hadithi za Mtume Muhammad.
Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu.
Na bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapoziposti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko live, ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe mtazamaji wangu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel hii, kulike na kushare. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya hivyo, Allah atakulipa ujira mkubwa sana siku ya Kiyama, kwa sababu una share maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuelezea hadithi. Hadithi hii ni hadithi ya Mtume nguzo za Uislamu, na Mtume alielezea nguzo za Uislamu kwamba nguzo hizi ziko tano. Ni pale aliposema katika hadithi hii, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buniya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Iqami swala ni kusimamisha swala, itai zaka ni kutoa zaka, wa haji albaiti ni kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo, wa saumu Ramadhani na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo kwa mwenye kuzifata nguzo hizi tano, basi ameisimamisha dini. Kwa sababu gani? Nyumba bila nguzo haiwezi kusimama, na Uislamu bila nguzo zake hauwezi kusimama. Ila hajjul baiti, Mwenyezi Mungu anasema ni kwa mwenye uwezo. Ni hayo tu mtazamaji wangu, mpaka siku nyingine tena. Wa hadha, assalamu alaikum.